Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
E bwana, kama wewe ni mfuatiliaji wa BSS unaweza ukatambua namna ambavyo mashabiki waliumizwa sana na kitendo cha wale wote majaji ambao walishirikiana kumwondoa kijana mmoja hivi ambaye anavuma kwenye mitandao ya kijamii anayefahamika kwa jina la Hamis. Sasa unaambiwa kwenye competition season ambayo ilikuwa inafanyika Dar es Salaam, kilichojitokeza ni kwamba Hamisi aliweza kuondolewa kwenye yale mashindano kutokana na sababu ambazo majaji wao waliona ni sahihi, lakini watu walipiga kelele za ajabu, naweza nikasema hivyo. Yani watu walilalamika kwa kile ambacho waliweza kukifanya majaji, kwa sababu Hamisa alionekana kuwa kipenzi cha watu wengi. Na kama itoshi pia, ukifuatilia kwenye mitandao mikubwa zaidi ya kijamii utagundua kwamba Hamisi alikuwa ni moja kati ya vijana ambao walikuwa wanafuatiliwa zaidi, na unaambiwa mpaka sasa hivi kuna baadhi ya watu ambao walikuwa wanaifuatilia BSS kwa sababu ya kipaji ambacho Hamisi alikuwa nacho, walitamani waone leo Hamisi atakuja na kitu cha namna gani. Ni moja kati ya sababu sana za msingi ambazo zilikuwa zinawafanya watu waweze kumfuatilia Hamisi ama kuifuatilia BSS yenyewe kwa ujumla. Sasa Madam Rita, dakika chache ambazo zimepita, amekuja kwenye ukurasa wa Instagram na kuandika ujumbe ambao unazidi kukela watu, lakini pia watu wengine wanazidi kusema kama mmeamua hivyo sasa, kuanzia leo mimi siifuatilii tena BSS. Madam Rita ameandika ujumbe ambao unasomeka hivi: mapovu bado yapo au tuongeze sabuni? Mmejua kututusi balaa. Nawashukuru sana kwa kufuatilia Bongo Star Search, but the mission is accomplished. Inaitwa Keep Watching at Star Times TZ. Baba Lao akasema waiting and this is love, kwa kuweka alama za emoji za kusubiria, lakini alama ya kopakopa fulani hivi tatu kuashiria kwamba kila alichokifanya was like yeah, is a best thing. Watu wametukana, watu wamekasirika. Happy Kiba anakuambia kwa hiyo mmewatrendisha na Hamisi hamumrudishi, yani kwa hiyo tumewatrendisha na Hamisi hamumrudishi. Lamsey Platnumz anakuambia Hamisi arudi hapo, vinginevyo si waelewi. Ismail anakuambia Hamisi ni fire. Ashluma anakuambia poleni, ndio changamoto za kazi. Francisco anakuambia Madam Rita, I like everything of you. Mimi ni shabiki wako mkubwa, tena shabiki wa BSS. Na swala la kumwondoa Hamisi hakika limekatisha wengi tamaa, na muda huu mnapaswa kupata maoni juu ya kuboresha na sapoti kwa washiriki, lakini comments nyingi zinahitaji Hamisi back. Sasa mtazamo wangu, mnaweza kukosa sapoti ya maoni mazuri na pia ushiriki stage ya kupiga kula, so naomba rudishwe. Mi najua atatoka, maana yule dogo anajua gitaa na nyimbo za mwisho hajafanya vizuri, lakini kama Watanzania wamemkubali basi apewe nafasi tena ili BSS inoge mwaka huu. Lakini mtu mwingine pia ambaye amekuja kwenye upande wa comment, amekuja na comment zake, na yeye kwa upande wake anakuambia jamani ye, machozi mimi yamenitoka mara baada ya kuona Hamisi ametoka. Lakini kuna mtu ambaye amekuja kwenye huu ukurasa wa Instagram wa Madam Rita ambaye yeye ni wale ambao wanajuaga sana sana kutumia opportunity, huwa tunasema hivyo, amejiita Hamis_BSS. Kwa upande wake ameandika ujumbe akasema, jamani ye, sijatoka, lakini nimejaribu kuangalia hapa, watu wamesema wewe sio Hamisi, Hamisi yule hana simu ya smartphone, so unachokifanya acha kujitengenezea kick. Pendo anakuambia kama Hamisi atakuwepo nitawaangalia, lakini vinginevyo siwezi kutazama tena. Rahim_Mlore anakuambia yani mmecheza Mdumange kwenye ubongo wetu, maana Hamisi ana upepo wa kisulisuli. Watu wamempenda sana kijana Hamisi. Official Priska anakuambia wewe ndo mama lao ati Mrs. Paulson, lakini Hamisi ndo kaka yao, arudishwe. Lakini watu wamekuwa ni wengi, karibia kila mmoja ambaye amekuja kwenye upande huu wa comments anahitaji Hamisi arudishwe. Yani kila ambaye ameandika hapa kwa asilimia kama 80 na kit, basi anahitaji Hamisi arudishwe. Clown Furniture anakuambia, je, kila ukiangalia Bongo Star Search unamwaza Hamisi? Je, waimbaji wote wanakukera? Ni Hamisi tu yupo kichwani mwako? Karibu kupata sofa ambazo zitakufanya umsahau Hamisi. Ameamua kutengeneza promotion, lakini all in all anaonesha ni kwa namna gani ambavyo Hamisi anapendwa kuliko kawaida. By the way, watu wote wametamani kusikia kile ambacho walikuwa nacho kichwani mwao, yani walikuwa navyo kichwani mwao. Kila moja anatamani Hamisi arudi. Fizoman anakwambia mrudisheni Hamisi, bila hivyo tunajua mna watu wenu ambao mmeshawapa ushindi. Na kupenda sana madam, yani Mwenyezi Mungu akuweke kwa miaka mingi zaidi inshallah. Hamisi wetu arudishwe. Boom TZ anasema sema nini? Yote 9 10, kutana na kijana machachari kwenye tasnia hii. Yeye ameamua kujipromote, lakini all in all watu wote wanatoa komenti zile ambazo wanazo mioyoni mwao. Tunu ametaja maneno mengine mbele hapa, nimeshindwa kuyasoma haraka. Anakwambia tunataka Hamisi maskini mwenzetu, ameamini mziki ndio mafanikio yake, na tunakuomba madam mnunulie simu, tunamtaka tumuone jamani, na yeye pia mapenzi yetu yako kwake. Anamwomba madam amnunulie simu, yani smartphone. By the way, kama unaona hizi video ambazo zinapita hapo juu, Hamisi kwa mara ya kwanza kabisa anaingia kwenye mashindano, aliingia akiwa amevalia pensi ambayo ilikuwa ni chakavu sana sana sana. Sijajua kama aliambiwa ibadilishe, lakini aliingia vile na alikuwa amevaa nguo fulani hivi ambayo ilikuwa ni kama shati, niseme shati zuri tu, zuri, lakini linaonekana ni zile nguo fulani hivi tunachukuaga sana kwenye nguo zetu za mitumba, ama huenda alikuwa ameshaivaa muda mrefu, so ikawa imechakaa sana. Lakini cha kushangaza, gita aliyeingia nayo ilikuwa ni gita ambayo ilikuwa inaonekana kuwa haina tatizo, yani ilikuwa ni gita nzuri tu, haina tatizo lolote lile. So ni moja kati ya vitu ambavyo vilikuwa ni viashiria vya mwanzo kabisa vya maisha ya Hamisi, ya kwamba ni mtu ambaye ametokea kwenye mazingira ya kawaida, lakini pia ametokea kwenye mazingira ya watu ambao ni wa hali ya chini, japo wanatambua nini maana ya kipaji, kutokana na namna ambavyo alikuwa anapewa sapoti na mzazi wake, lakini ndugu jamaa na marafiki na yule ambaye alikuwa anamfundisha lile gita. So unaweza kuona ni kwa namna gani ambapo watu wanaamini kwenye vile vinavyoitwa ndoto, lakini pia zile talanta ambazo Mwenyezi Mungu anakuwa amekujalia ndicho kitu pekee ambacho kinapewa nafasi kubwa zaidi. Hiyo ni hali halisi ya maisha ya Hamisi. Kwa upande wangu mimi nitaendelea kusogezea kila update ambayo itakuwa inaendelea kuhusiana na kijana Hamisi, lakini pia nitaendelea kusogezea kila update ambayo BSS watakuwa wanaendelea kuileta zaidi kwenye mitandao ya kijamii. Kuna baadhi ya watu ambao wanazidi kuomba Hamisi arudi. Vipi kwa upande wako? Unatamani Hamisi pia arudi ama ndo maamuzi ya kwao yameshatia nanga? Unaweza kuniambia kwa njia ya comment, lakini ninarudi na akaunti mpya kabisa ambayo imeanzishwa kwa ajili ya kampeni za Hamisi. Akaunti inafahamika kwa jina hili hapa, bring_back_Hamis. Ha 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 ha. Wanajifanya kutubadilishia mada, waseme walikuwa wanatuzingua. Msituletee mambo ya darasa la pili, mnatuibia penseli alafu mnatusaidia kuitafuta tena. Mtukome. Tunamtaka Hamisi wetu, tumempenda hivyo hivyo na ndara zake na shati lake la kijani Nyie simemzalau. Wabongo tukipenda letu hatutaki mchezo. Follow me kupata taarifa zingine zote, lakini jua kwamba Hamisi wetu ndo Hamisi baba lao. Akamalizia na alama 4 za fire ama moto kuashiria kwamba tayari yuko na mapenzi halisi ya Hamisi. Comment yako ni muhimu sana. Maybe Madam Rita pia anaweza kaona kile ambacho wewe unakitamani kupitia hapa ndani ya HBTV. Has_billion, that is my name, I'm out.
Najuta anikinda langu ni lenye rangi ya chungwa, o malingo yake na mwendo vinanichosha, nachoka kabisa. Kinachonishinda nyumbani kwao wamezidia ukali, onifanye nini ili wapate tulia.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HB.